Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Yanga kwa sasa kuna mambo ambayo yanaendelea ndani ya kikosi chao, ukiweza kushuhudia mambo ya sintofahamu yakiendelea kwenye kikosi chao, huku ukiweza kusikia kwamba Young Africans msimu ujao pengine inaweza ikaondoka na wachezaji takriban 9 ambao wakawekwa pembeni na wengine wanauzwa, wengine mikataba inavunjwa na wengine wanaondoka mikataba yao imeweza kumalizika. Basi kila mmoja ana sababu zake ambazo zitakazomfanya aweze kuondoka, lakini hili la Max Nzengeli kila kukicha linazidi kuchukua sura mpya mara baada ya klabu ya Simba kuendelea kung'ang'ania kuhusiana na Max Nzengeli, huku Max Nzengeli na yeye pia akiweza kutoa tamko lake ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni lipi hilo? Tutakwenda kujua hapa, ila kila kitu kipo wazi, nimekusogezea hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo kila wakati. Fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuzungumze kuhusiana na michezo kwa siku hii ya leo. Bana, kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ambapo kwa sasa mambo kidogo hayajawa mazuri kwa upande wao, licha ya kwamba wanashinda katika michezo ambao wamekuwa wakicheza, lakini bado kuna mambo ambayo yanavutana ndani kwa ndani, hususan wachezaji ambao wapo kwa sasa kuna kikosi cha Young Africans. Unafahamu kuhusiana na issue ambayo inaendelea kwa sasa juu ya mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa dirisha dogo la usajili. Hapa nazungumzia Jonathan Ikangalombo. Huyu ni miongoni mwa watu ambao waliweza kusajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini kwa sasa mambo yamekuwa ni magumu. Mpaka sasa unaambiwa mchezaji huyo amesajiliwa akiwa ni majeruhi. Naona bana, awali ilisemekana kwamba alipata shida ya kiafya, lakini kadiri siku ambazo zinazidi kwenda inaonyesha Jonathan Ikangalombo alikuja Young Africans lakini akiwa na majeraha. Kwa hiyo yatampasa aendelee kukaa nje, na ndio maana watu wamekuwa wakiuliza maswali, vipi Jonathan Ikangalombo ambaye amesajiliwa dirisha dogo la usajili, mbona hachezi? Ni kwamba Jonathan Ikangalombo ana majeraha, kwa hiyo hatakuwa sehemu ya michezo hii ya hivi karibuni mpaka pale Young Africans ambapo watajiridhisha kwamba hali yake iko sawa, basi atapata nafasi ya kucheza. Lakini taarifa nyingine ambayo nimekusogezea hapa ni kuhusiana na Max Mpia Nzengeli juu ya dili lake la kwenda kule kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Kumekuwepo na taarifa nyingi siku kadhaa zilizopita kwamba Max Nzengeli anakwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba Sport Club Tanzania, wawakilishi wa kimataifa au anakwenda kujiunga nao kunako dirisha kubwa la usajili, kwani wanadai ya kwamba kila kitu wameshaweza kuweka tayari kwa ajili ya Max Mpia Nzengeli. Na iliibuka issue kwamba Max Nzengeli si mchezaji wa Young Africans kihalali, bali yupo kwa mkopo akichezea Young Africans. Sasa watu wako wanajiuliza iko vipi hii taarifa? Sasa mimi nimekusogezea kila kitu uweze kujua hapa kuhusiana na hilo ambalo limekuwa likiweza kuzungumzwa sana juu ya kiungo huyo wa kikosi cha Young Africans kujiunga na mabingwa Simba. Kumbe Simba wenyewe bana ndio walikuwa unaambiwa kumbe Simba walimtaka Max Nzengeli serious, ila wakala wake ndio ameweza kukataa kila kitu. Naambiwa basi ndoto za klabu ya Simba kutaka kumsajili kiungo mshambuliaji mahiri wa Young Africans ni kama zimekwama baada ya wakala anayemsimamia Max Nzengeli aliyemuibua nyota huyo kuamua kuwachomolea ombi la kuamua kumbakisha rasmi Jangwani. Mapema wiki hii mabosi wa Simba walikuwa wakipiga hesabu kali za kimafia kwa kutaka kumsajili Max kwa kuamua Kupiga simu moja kwa moja kwa mmiliki wa mchezaji huyo Jenerali Hamis Kumba ili kuulizia mkataba alionao Jangwani, japo inajua ulikuwa ukingoni. Hata hivyo, wakati Simba ikisubiri majibu tu, maamuzi ya mwisho yamefanyika baada ya bosi mkubwa wa AC Union Maniema yanayomiliki Max kumaliza kila kitu, akiwaambia wasaidizi wake wa ndani ya klabu ya Young Africans hatima ya kiungo huyo kuondoka Yanga labda itokane na kushindwana na timu hiyo. Kwa hiyo bado Max Nzengeli ataendelea kusimamia, ataendelea kukipiga pale ndani ya kikosi cha Young Africans, hakuna kwenda kokote, unaona bana, ni pale pale ndani ya kikosi cha, hapa nazungumzia si wengine bali ni klabu ya soka ya Young Africans ndio wataendelea kuweza kupata huduma yake. Tofauti na hapo, pengine labda wenyewe washindwane kwenye hiko ambacho kinachokwenda kutokea. Lakini taarifa nyingine inatoka kwa mchambuzi wa soka, hapa nazungumzia Geoff Lea, akiweza kuzungumzia hatma ya kikosi cha Young Africans kwa kile ambacho yeye anakiona kwenye msimu huu wa 2024-25, ambapo anasema ya kwamba Yanga wakikosa ubingwa alaumiwe kocha wao. Kwa nini? Ni kwamba Ramovic akikosa ubingwa wa ligi kuu atapaswa kulaumiwa, sababu ukiangalia hizi timu kwa hatua zilizopo zina utofauti wa alama 2. Ukiangalia msimamo wa ligi kuu bado Yanga ana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa, tukiwa na kumbukumbu kwamba Yanga amemtawala Simba dabi 5 mfululizo. Tutamlaumu Ramovic endapo atapoteza dabi, sababu ameikuta timu ambayo imeshinda dabi 5 mfululizo. Unaona bana, kwamba Young Africans imeshinda dabi 5 mfululizo pasipo kuweza kupoteza dabi hata moja. Kwa nini yeye haje tu na kuweza kupoteza dabi ya Kariakoo? Kwa mwenendo ambavyo unavyoenda inaonekana ni kwamba pengine hapa nazungumzia dabi ndio huenda inaweza ikatoa nani ambaye anastahili kuendelea kubakia kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara akiwa kinara, kwa sababu mpaka sasa Simba anamzidi alama 1 Young Africans, Simba akiwa kileleni mwa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini Ramovic ameweza kujibu kile kilichoweza kutokea, kwa nini alimchezesha Israel Mwenda winga katika mchezo dhidi, hapa nazungumzia ambao uliopita, kwa nini alimchezesha dhidi ya Kagera Sugar, nafasi ambayo haikuwa ya kwake. Akizungumzia kumtumia Israel Mwenda eneo la winga, kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic alisema amefanya hivyo kutokana na kasi alionayo na alitamani kuona na wakimbiza wapinzani kwa kasi kupitia pembeni wakisaidizana na mabeki wa pembeni ambao wana uwezo wa kukimbia. Natamani kuwa na wachezaji wenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja uwanjani. Nikifanikiwa kwenye hilo nitakuwa na urahisi katika machaguo yangu. Nampongeza Mwenda kwa dakika chache alizocheza akafanya vizuri. Akizungumzia mchezo ambao watakuwa wenyeji wa KenGold, Ramovic alisema mpango ni kuendeleza ubora walionao ili kuendelea kukusanya pointi kwa kila mchezo ulio mbele yao kwa lengo la kuhakikisha wanafikia lengo la kutetea ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo hicho ndo kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Tusubiri kuweza kusikia tamko rasmi litakuja vipi kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana